Flow yake ni watoto mama za watu, watoto mama za watu. Sometimes you need find a, tafuta flow za kushuka nazo za kutukana mtu. M-Pesa yeye upata sana from yeah, kwa sababu they wanamsponsor kufanya huo ujinga. Unajua kuna watu they sponsor them, na hivyo hivyo, na alina shukurani lile Mwakuma, alina shukurani kabisa. Uko hapo unambodishe mwenzako, ah, li nguruwe ili. Wewe mwenyewe ni nguruwe, wewe mwenyewe ni nguruwe. Wajua nyani haoni kundule guys. Unambodishe mwenzako, unamtukana mwenzako, unamuita vitu vibaya vibaya, ukimuita sijui nini, wacheza zile nyimbo eti guy, we mwenyewe ujioni, you can't even go look yourself kwenye baby girl mwenyewe anajiita baby girl. Nenda kajiangalie kwenye kioo, ugeuke nyuma hivi, ufungue hiyo skati yako, uangalie hilo tumbo liloshuka hapo chini, alafu my friend, you have got nothing, hauna maisha. Nguruwe. Una pesa, siuende ukafanye surgery ukatoa matumbo yapungue. Wanaume wanakukimbia kwa sababu mapaja yameshikana kuma toa harufu. Ukikaa 30 seconds hata kama umeoga, ukifanya hivi ilo jasho ambalo latoka huko kwenye kuma, we lazima wakimbie kina Johnson. Utabakia kukimbiwa hivyo hivyo. Ndio maana hauna kazi, yako ni kwenda kutafuta vijibenteni, vijivulana vidogo vidogo, ukividanganya na hivi vipesa vya TikTok hapa, zile ambazo wana sponsor huko nyuma.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Akaenda akaolewa na Msomali, mamake akazaa ule mtu wa Kisomali, akamwacha yeye akiwa mdogo. Mamake mwenye alikufa na gonoria, imagine. Mpaka watu kawa wanaogopa kumzika kwa ile harufu. Huyu Mwakuma, mtu ambaye ametombwa na babake, alibikiriwa na babake, babake ndo alombikira, alimvirginate, akamtia mboro. Ndo hizi lana mnafikiri Mwakuma anatukananga nao watoto wa watu, sasa tu kwamba nini, ni ile hasira ambayo ako nao babake ndo mimi asiniletee mimi. Mimi asiniletee. So mkiniona mimi namkanyaga guys, mujue, yeah. Mujue mimi pia nimechoka. Umesikia Abigail? Hivyo ndo anatukana watu. Hivyo ndo huwa anatukana watu na nimeenda. So mkiniona hapa namtukana guys, mkiona sijui nina double standards ama swali napenda kutukana nini? No. She deserves it. Mtoto wa malaya. Yeye washindana na mimi, mimi nimepata mapenzi ya mama. Yeye hata mapenzi ya mamake, yeye yamjua mamake aliko. Mtoto wa marehemu na yeye mamake pia marehemu. Mamake alikufa marehemu. Ananiambia nini? We Mwakuma wa Maria mambo mtu wangu, how are you doing? Huyo mtoto wa malaya huyo. Nguruwe mwitu. Buskana akipiga ile nyimbo ya nguruwe pita, Mwakuma pia yuko hapo ndani. Mnaniambia nini? So guys, mkiniambia, mkiniona mimi wanamkanyaga yule mwanamke, muniache tu. Because she deserves it. Mimi si kama yeye, mimi nimelelewa na mamangu, nilipata mapenzi ya mamangu. Ha, yeye hawezi shindana na mimi. Yeye mamake alimditch. Akaenda akaolewa na mwanamume mwingine. Sasa utashindana na mtu ambaye tafuta maisha Mwakuma, find a life.
Swale, Swale, mko na yeye, mko na yeye kaunti moja.
Nimesikia recording mama yangu.
Sasa tuseme mmepatana tu Mombasa town, waweza mgonga ngumi?
Awe akiniona anajificha. Huku sikia alisema nilimuona Swaleh nikajificha. Kwenye hii recording alisema hapo, nilimuona Swaleh ananiogopa, hawezi huko hypnotic huwa anaendaga. Can't we all get along and be kind to each other? Be kind to each other, drama free life. Mtu mwenye anakutukania mamako, mtu mwenye anakutukania mtoto wako. Umesikia hiyo recording? Mimi nikikuchezesha hapa drama free life. Unaweza kwenda umwambie yeye hivyo. Uone vile atakavyokutusi. She will abuse you vibaya sana. Sasa ili mtu kama lile ndio ile ukilipata unalitia nini? Unalitia vijiti vya mkundu.
Atoke amwagike usaa kumamake, mtoto wa malaya kabisa. Mimi nafikiri mimi pia I know how to abuse parent. I know how to abuse. Tena afadhali mimi mtoto wangu ni wa kivulana, ni mdogo. Yeye ana mijisichana, miji wanawali miwili, mijisichana iko hapo Bamburi inafanya umalaya 24/7 hours. Kwani Mwakuma nyinyi mnafikiri ana kazi? Kazi yake ni kwenda kuuza watoto, ikifika time apeleke watoto waende wakatoa. Watoto wake wako kwenye OnlyFans huko kwenye advert zile za wale malaya malaya, waje wamlipie mama yao rent. Kitu chengine Mwakuma, vile vibenten ambavyo anatembea navyo ni vibenten ambavyo kwamba pia watu vinatomba watoto wake. Vinatomba watoto wake. Hiyo hasira yote kumfanyia Johnson ni kwa sababu Johnson alilala na Maggie, alimtomba Maggie, alimtomba yeye, kisha akaenda akamtomba Maggie. Ndio hiyo hasira yote. Atazidi kuachwa kila siku. Kundu wake mtoto wa malaya yeye. Akwende huko kumama mamake. Aende akafufue kinembe cha mamake, wachukuane na mamake wafanye lesbian, lesbianism, wasuguane vinembe. Anyway, acha niachane naye. Wacha niachane na Abigail amekimbia. Kama vipi mama yao? Drama life. Ukimwona yuwakanyaga watoto na wazazi, nenda kwenye ile platform yake umwambie hivyo, can't we all get along and be kind to each other? Usikie venye atakukanyaga vibaya na hakujui.
Atamcharaza.
Atakukanyagia mamako mwenye hamjui. Drama free life, imagine. And that's how she is. Imagine ni mtu mzima at her age of 50s, katika miaka yake anaelekea 50s huko, still hana content nyingine ya kufanya zaidi ya matusi ya watoto, mama zao hivyo, yani amejaliwa hivyo, yani she's like that, yani since Facebook maisha yake ni hayo hayo. Ndio maana ule Mwakuma wenzake wote wale ambao alikuwa nao Facebook, kila mtu yuko Ulaya, yeye peke yake ndio amebaki hapa Kenya anateseka, akiingia kwenye inbox za watu akiombaomba, akiingia kwenye inbox za watu akiombaomba, ataniambia nini? Wenzake wakienda huko, hii yote hii makasiriko yote ni kwa sababu yeye ilikuwa kwa amenona kama nguruwe. Hakuna mzungu angemtaka yeye, hakuna mzungu angemkubali yeye kwa ule unono aliokuwa naye yeye. Ndio maana anyway, nguruwe pita, sina mkuki mie, wewe haramu kwangu. Ndio yule sasa hapo akimwita Oda na Rose nguruwe, akicheza ile nyimbo yake, yeye mwenyewe ni nguruwe, amesahau kama yeye pia ni nguruwe. Tena afadhali mwenzake amefanya weight, amefanya mambo yote, amepunguza punguza mwili, hana yeye ako hapo na mijishavu, miji mwili, mijiguu, mijitako, matako mengi ya kunuka mavi. Likuma ndo hilo limenona kilo 20 kama titi ya ng'ombe. Hivyo likuma mashavu huku kilo 20 huku kilo 20. Mashavu ya kuma hayo. Kinembe kambe ki. Si ndo hayo deleted account. Siku zote nyani haoni kundule. Ndo yule sasa, yule mwanamke haoni kundule. Una body shame watu, we mwenyewe ndo huo ni we mwenyewe ukipita kambe ni ule buffalo yule ambaye amekwenda ampigwa threesome, amerepiwa. Ukitembea anatembea kambe ni buffalo limerepiwa. Mtatuambia nini? Haoni kundule vibaya tena. Unakuja hapo una body shame, body shame watu as who? Mwenzako huo mwenye una body shame, she was like that, ali akafanya bidii, amepunguza weight, hata huwezi mfika. Wewe mwenye uko hapo hujui hata utafanya nini. Kazi yako kuambukiza watoto wadogo UTI na gonorrhea tu. Hayo ndo maisha yako. Meza dawa polepole za ukimwi, taratibu mama. Achana na watoto wadogo. Hawa watoto wadogo watakuaibisha. Sisi watoto tutakuaibisha. Wewe Mwakuma unajua sisi unatuzaa mara 10 tena kusimama. Lakini unajifanya the way zile content zako zenye uko nazo zile za kutukana tukana watoto wa watu na nini, hizo content zako unajiona unapewa, hawakupendwa, wanakuenjoy. Wewe uoni wa kwenye ukifungua live sudo ndo zimejaa hapo kwenye hiyo live yako, wakikusikiza huo ushoga wako. Mwakuma, find a life. Uko hapo una body shame mtu, wewe mwenyewe ndio huyo nguruwe. Tena wewe ni ule nguruwe, nguruwe kiwete yule ambaye wagaraga. Wewe mwenyewe ukitembea watembea mapaja yamekushika huku na huku, you can't even walk properly. Unaniambia nini? Like seriously? Situletee hapa. Wabody shame mtu mwenye amefanya bidii na mwili wake. Unambody shame. Like seriously. You find it funny. Utakufa vibaya mwanamke. Utakufa vibaya, nakwambia tena, you will die vibaya.
Utakufa vibaya sana kumama mamako wewe, mtoto wa malaya. Wewe mwenyewe mwanaharamu. Mamako alikwenda katomba huko msituni kwenye hiyo milima ya Taita Taveta, ndo kazaliwa wewe mwanaharamu. Ulipotoka hapo mamako akakimbia akaenda akatafuta Msomali, ukaachwa wewe na babako akaanza kukutia vidole kwa vile kuma lako lilikuwa linona nona vibaya. Uko hapo, najua uko hapa na sudo yako, mtoto wa malaya. Baadaye najua uta address, maanake wanajua nikifungua live lazima uje hapa na sudo yako. Mimi nilikwambia I don't address for views, I address hata kama mi najua uko hapo, hata wakiwa watu wawili, as long as katika watu wawili huyo mtu wa pili ni wewe, sudo yako, I don't give a fuck as long as unanisikia. Lakini hii nayo ni reality nitakupa. Mwakuma hakuna mwanamume, ndio maana umebaki kufatafata vitoto vidogo ukivichira, kwa sababu no one wants you. Au watu wazima wenzako hawakutaki. Nani wataka lipunda, wataka lindovu lenye liko hivi? Nani wataka mwanamume gani ataka kugaragaza na mwanamke bonge kama wewe? Hata uleti shangwe kwenye maisha, kwenye sex you don't even, yani watu, yani appetite, there is no appetite. Ah, anyway, Mwakuma, tunajua matusi ya wazazi, tunajua matusi ya watoto, kama vile watoto wako walivyo malaya, wakikulipia rent na pesa za umalaya, wakitombwa hapo hapo. Maanake watoto wako watombwa kwenye hiyo nyumba moja. Wewe ukiwa huko live sitting room, mtoto analeta mwanamume yuko huko bedroom, akitombwa, akimaliza hapo upewe pesa, utafute mahali ukae, anayo ndo maisha yako, na utabakia na maisha hayo hayo. Anyway guys, Husna niambie mama yao. Mama yao.
Eh, niambie.
Ulikuwa unatafuta, ulikuwa kuna nini? Kuna issue huko nyuma tent.
Ah, ah, ukishaangusha live nitakupigia.
Oh. Haya sawa. Nguruwe pita.
Unajua hapa TikTok watu hawana watu wako wanakuwaga side moja. Mi natakaga venye ule ametusi mkisifu, pia huyu akuja atusi msifu. Si eti huyu akitusi huyu ni mzuri, huyu akitusi huyu ni mbaya. Ah,
Sasa kuna watu saizi eti wanani, they hate me because namtukana Mwakuma. Yeye akinitukania mtoto wangu na mamangu au amumsikii. You don't hate her. You appreciate her. Me my friend, mimi hakuna mtu ataniambia kitu kwenye live as long as this is my platform. I don't owe anyone here. He, mtu either ataka kusikia asikie, akitaka kuja na sudo pia mtu asikie, it's okay, I don't care. Lakini na kukanyaga, mimi nilimwambia Mwakuma ile siku nitasikia tu nataka tu kutukana mtu mama mtoto, yeye ndo wa kwanza. Naanza na wale wa vipanya vake vile vimalaya vile vinguruwe vitoto vitoto vake vinona hivyo vipumpum hivyo. We he, hata hawana market siku hizi, wantomba bamburi nzima, watoto hawana market. Bamburi nzima watoto hawana market. Ehe, ukiaddress hivi mtu anaona kambe sijui nini. Ah, wakwende zao huko. Umetupata saizi, umenipata saizi, I'm tired, nimechoka. Anyway, wewe ni ule mtu ni by the way. Ni by the mwenyewe alisema eti natafuta kiki naye. Ako na jina gani ule Mwakuma? Ako na kiki gani kwenye TikTok? Ambayo kwamba atakuwa eti mama yao eti mimi natafuta kiki na yeye. Mtoto wa malaya yule. Mimi nitafute kiki na Mwakuma. Kwa jina gani? Hilo jina ambalo analo yeye huyo Mwakuma, jina gani? Kiki na kutukana watoto wa watu. Eh? Mama yao.
By the way, kitu mi penye huwa ananiudhi, hata kama mtu hajamtusia watoto, yeye atarukia tu kwa watoto.
Hiyo ndo hana, huwa hana matusi ya kutukana, hana aitwaje? Hana mistari.
Kama si mtoto ni mamako marehemu ama babako marehemu.
Yeye mwenyewe asiako na mamake marehemu. Wewe ukimtukana mwenzako mamako marehemu, Naona kuna chawa wa Auntie Mwakio, I think ni tena amenifollow. Hey, nikome chawa wa Auntie Mwakio, nenda kawe chawa wake huko huko. He, amekaa ametega masikio. Eti anatafuta kiki na mimi. Kiki gani wewe uko na kiki Mwakuma? Do you have like seriously? We hauna brenyo. Hiyo time yote hapa nimemwaddress hapa, umeona hata roses zikipita mama yao. Hakuna.
Hakuna.
Yeah, and I will address you for fun. Nitakutukania mamako mtoto wa malaya and there's nothing you will tell me Mwakuma. Find a life.
Usije kuniaddress mimi ukiwa uko kwenye one bedroom yenye ni rentals at your age of 50. Saizi mama mzima, wenzako wakijenga wakifanya maendeleo, umenyelewa? Magda wenzake wakijenga wakifanya maendeleo, yeye ako kwenye one bedroom akishana na wasichana wake hapo hapo, akitupa chupi zake hapo hapo, wasichana wake wakiziona za periods hapo hapo, watoto wake wakitombwa hapo hapo kwenye kitanda yake. Ananiambia nini mimi? Akwende zake huko. Flow yake ni watoto mama za watu, watoto mama za watu. Sometimes you need find a, tafuta flow za kushuka nazo za kutukana mtu. Mpesa yeye upata sana from yeah, kwa sababu they wanamsponsor kufanya huo ujinga. Unajua kuna watu they sponsor them, na hivyo hivyo, na alina shukurani lile Mwakuma, alina shukurani kabisa. Uko hapo unambodishe mwenzako, ah, ni nguruwe ili. Wewe mwenyewe ni nguruwe, wewe mwenyewe ni nguruwe. Wajua nyani haoni kundule guys. Unambodishe mwenzako, unamtukana mwenzako, unamuita vitu vibaya vibaya, ukimuita sijui nini, wacheza zile nyimbo eti guy, we mwenyewe ujioni, you can't even go look yourself kwenye baby girl mwenyewe anajiita baby girl. Nenda kajiangalie kwenye kioo, ugeuke nyuma hivi, ufungue hiyo skati yako, uangalie hilo tumbo liloshuka hapo chini, alafu eish, my friend, you have got nothing, hauna maisha. Nguruwe. Una pesa, siuende ukafanye surgery ukatoe hayo matumbo yapungue. Wanaume wanakukimbia kwa sababu mapaja yameshikana kuma toa harufu. Ukikaa 30 seconds hata kama umeoga, ukifanya hivi, ilo jasho ambalo latoka huko kwenye kuma, we lazima wakimbie kina Johnson. Utabakia kukimbiwa hivyo hivyo. Ndio maana hauna kazi, yako ni kwenda kutafuta vijibenteni, vijivulana vidogo vidogo, ukividanganya na hivi vipesa vya TikTok hapa, zile ambazo wana sponsor huko nyuma, hizo za kuombaomba huko nyuma, ukija ukiwadanganya na shilingi 2000 na guarana utachezewa. Mimi nilikwambia wewe jiangalie mwanzo, jitengeneze mwenyewe kwanza before uje kubodishemu mtu yote kwenye hizi platform. Go and make yourself. Mwakuma, kuma la mamako wewe. Alisema ataanza Ozempic, anaweza yule, si atakufa pale alipo, moyo umejaa mafuta. Anytime she can die anytime, Mwakuma, from heart attack anytime, atakufa na heart attack anytime wa Mwakuma. Limwili lote amenona paka moyo, mtu mwenye amenona paka moyo ehe, ehe, mtu mwenye amenona paka moyo, kuma ndo hiyo imenona puu. Ukija ndani viungo vya ndani, moyo ndo umenona puu. Ah, she will die from that heart attack, my friend. We ajiangalie vizuri kwanza, ye hajui ni walking dead pale alipo. She's a walking dead by the We ni mama za watu, mama za watu na wewe mama wewe yuko hapo kabisa anapiga makelele, mama mzima kama wewe, mama mwenye ulikwenda ukapanua miguu kadhaa, uko hapo abusing watu. Find it weird. Alafu kuna watu wanakutumia au wanaokutumia pesa pia ni wapumbavu tu wenzako wenye wanakusponsor hizo pesa zako za guarana na mgokaa, ni wajinga tu wenzako, hawana maisha, that's why hawana kazi ya kufanya, ndio maana wanakuja kukusponsor wewe ili utukane watu. Wewe uogopi tu, ujiangalie tu, ushakuwa mtu mzima, lakini mambo unayoyafanya kambi, yani waanza kukua leo at your age of 50 size unaelekea miaka 50, wenzako wanafanya maendeleo saizi, ungekuwa umeng'ang'ana ng'ang'ana hizi pesa zenye umekula kula hapa TikTok, at least ingekuwa uko na kakitu unajenga jenga, umemaliza nyumba yako, bado una dress ya watu kwenye one bedroom, unashindana na watu ambao wako na plot zao, watu ambao wako na ehe, find a life. Mama yao acheka nini? Siuongee we.
Ni venye sitaki kushout hapa, mtoto wangu ataamka na mbembeleza.
We utaki kushout. Hata mimi nabembeleza mtoto hapa, I too nabembeleza mtoto.
Wako amerudi kulala.
Yuanyonya hapa, namwamsha mamake amnyonyeshe.
Ndo kwa sababu ametulia.
Nimemwamsha mamake amnyonyeshe. I think analala pia. Huyu nani ana request? Rashidi Roba. Rashidi Roba, we ni nani? Jieleze hapo kwa comment baba. Kuna wengine wanapanda hapa kuja kutukana watu. Do you have something to say, Rashid Roba? We, mi nimechoka guys. Nimechoka. Hey.
Rashid Roba zungumza.
Ya load, mi naona huku kambe bado ya load. Sijui nataka kusema nini. Magda mambo. Yeah. Magda, tulisema violence haiishi. We want violence. Mm? Mm-hmm. Rashidi Roba, unajua saizi hakuna coins bro. Street zimesota. Hakuna coins Rashidi Roba, street zimesota my friend. Hata mimi pia natafuta hizo coins. Magda, nimekuona ukifly. Niambie Magda mtu wangu. How are you doing? It's been long. Nguruwe Pita. We, mimi guys, mi nafunga life.
Amkuki mie.
Wewe haramu kwangu. Umepotea sana. Ilikuwa na kanyaga ili limwakuma lile, ule mtoto wa malaya yule. Mtoto wa malaya. Ako na jinsi za umalaya kama mamake alivyokufa na umalaya vile. Ndio maana aachi kupenda vijitoto vidogo. Mimi guys, mi na end life. I'm tired. I think sina kitu cha kusema saizi. Mi nimechoka, nimekuwa hapa huo muda wote. Guys, kwaherini. Mama yao, jishikilie mahali ulipo.
Haya, bwana mwema kaka kama kaka.
Dada kama dada, jishikilie mahali ulipo, utakapoangukia hujui ni wapi. Kwaherini wadau.
We, nianguka huko kwa Violet.
DDM, kwani unalala?
Yo. Ah, ah.
Hauna recording zingine?
Sasa si zingine zote tulishachambua kwa enta.
Na Fab amefunga, hajakuja hapa kutuonesha.
Babu pia amekuja na sura wewe.
Ala,
Mi sijamuona.
Ili
mimi ndio nilikuwa nimezubaa. But anyway, nilikuwa kwa barabara so singeingia TikTok hiyo time. Nilikuwa natumia simu yangu kucheza music.
Kwa gari.
Mhm.
Mm.
Nakwambia hiyo nini platform ya nani zimenyamaza.
Allah, about you, why you sharing my life like this, jameni? Jameni, jameni, why it is this like this? You want me to block you?
We ila hivi no wonder tunapatikananga hapa Afghan. Imeshariwa 61 times.
Jameni, jameni, about you.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.